Hello. Ya habari, naitwa Dr. J. Ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi, mkoa wa Mbeya. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuniona katika hii video. Ni usiku sasa hivi, ni karibia saa 5 inaelekea saa 6 usiku. Leo mchana nimepata mgeni mmoja ambaye amekuja ofisini kwangu. Huyu mgeni ni mwanamama ama ni mdada kwa lugha nyingine, yuko kwenye ndoa. Kanieleza vitu vingi sana ambavyo anapitia katika ndoa yake, anapitia katika mahusiano yake. Nikaona ni vyema tuweze kushare kwa pamoja hili swala, kwa sababu naamini kuna wengi ambao wanapitia changamoto tofauti tofauti katika mahusiano, lakini kupitia huyu dada tunaweza kwenda kujifunza kitu hapa. Huyu dada alichoniambia ama alichokuwa ananiambia ni kwamba ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa takriban miaka 10 sasa, lakini amekuwa ni mtu ambaye hana hisia na mume wake, hawezi kufika kileleni akiwa na mume wake, lakini pia hapati msisimko wowote pindi anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na mume wake, na hakumbuki kwamba mara ya mwisho basi aliwahi kufika kileleni lini. Zaidi zaidi anasema kwa haraka haraka labda kile kipindi cha uchumba, wakati bado hatujaingia kwenye ndoa. Nikapata kitu cha kuweza kushare na wale wote ambao wanafuatilia channel hii kwa sasa hivi. Mawili matatu, lengo ni kuweza kuelimishana na kufundishana nini ambacho kinatokea paka mwanamke anakuwa anajisikia hivi. Mwanamke anasema hawezi kufika kileleni, hawezi kufurahia tendo, hana msisimko kwa mwenza wake kama hapo ilivyokuwa awali. Kuna vitu ambavyo wanaume kama wanaume wengi wanakosea pindi wanapoingia kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa, hakuna kitu kizuri pale unapokuwa unaanzisha mahusiano na mke wako. Hakikisha ni mtu ambaye anakupa msisimko wa kutosha. Hili ni swali ambalo huwa nawauliza wanaume wengi sana. Pindi unapoenda kuingia kwenye mahusiano au wakati unaanzisha mahusiano na mwenza wako, je, alikuwa ni mtu ambaye anakupa msisimko? Lakini bahati mbaya ya leo, watu wengi ambao wanaingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye mahusiano ni wale watu ambao tayari wamesha kutana na changamoto mbalimbali, aidha labda kama amepewa ujauzito na mwanaume au mwanaume amempa binti fulani ujauzito, kwa hiyo kunakuwa hamna jinsi. Walikutana katika nyakati ambazo wametamaniana kimwili, lakini halikuwa swala la upendo. Swala la kutamaniana kimwili na swala la upendo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wanaume wengi wanakuwa wanakosea mpaka hali kama hii kupelekea. Mada ya leo inalenga zaidi wanaume, kwamba wanaume wanakosea wapi. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, mwanamke pia unayenisikiliza, unaweza ukaangalia pia upande wa pili, licha ya kwamba tunamwongelea mwanaume, hata na wewe pia upate kitu cha kuweza kujifunza hapa, kwamba kama mwanaume anaongelewa hivi, je, mimi kama mwanamke na mimi pia naweza nikawa nakosea sehemu gani katika hili swala? Kwa hiyo tunaweza tukawa tunamuongelea mwanaume, kumbe hata wewe mwanamke pia kuna sehemu fulani unafanya makosa pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo ni muhimu sana pindi unapoanzisha mahusiano na mwanamke ama unapoanzisha mahusiano na mwanaume, awe ni mtu ambaye amekuvutia, awe ni mtu ambaye anakupa msisimko wa kutosha. Ni mtu ambaye, je, uko huru kutembea naye sehemu yoyote? Unaweza ukatambulisha marafiki zako, unaweza ukatambulisha ndugu zako, hata kumpeleka ikiwezekana kwa wazazi wako. Mwanamke huyu unapofika naye chumbani, mwanamke huyu anapovua nguo zake, je, ni mwanamke ambaye anakuhamasisha pindi mnapokuwa kitandani? Ama je, ni mwanamke ambaye anakupa msisimko wa kutosha? Napata watu wanaume, napata kesi pia za wanaume ambao Hawana msisimko, ama ili aweze kufurahia tendo paka amkumbuke mpenzi wake fulani, ama ili aweze kusimamisha ume wake paka amkumbuke mwanamke fulani. Hii ni hali ambayo iko kwenye mahusiano na inasikitisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa channel hii ambayo unanifuatilia sasa hivi, hebu naomba fanya nafasi yako, anza kufata misingi sahihi ya kimahusiano. Tafuta yule mtu ambaye atagusa hisia zako, atagusa moyo wako. Hatusemi kwamba twende tukaoe wanawake ambao ni wazuri kama malaika, lakini muonekano pia katika swala la mahusiano linahusisha vitu vingi sana. Leo hii malalamiko yote ambayo tunakutana nayo huwa yanatokea kwa sababu watu wengi wako nyuma sana katika upande, walifanya makosa katika upande wa uchaguzi, ama walifanya makosa pia katika watu ambao walionao, kwamba ameingia kwenye mahusiano na huyu mtu kwa sababu ya kitu fulani. Lakini pia katika moja ya changamoto pia ambayo huwa inatokea pindi ambapo huyu mtu anakosa msisimko, huyu mtu anakuwa katika hali kama hii. Kingine ambacho kinachochangia ni nini? Wanaume mpaka mtu kwenda kukosea na kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hakumtarajia, kama alivyotangulia kusema udada. Cha kwanza, watu tunapenda kuangalia mwanzoni mwa mahusiano, huyu mhusika ambaye alianzisha mahusiano na wewe, alianzisha mahusiano kwa kusudio gani? Kwa lengo gani? Je, inaweza ikawa ni tendo la ndoa? Kama nilivyotangulia kusema, kama ilikuwa ni tendo la ndoa, hali hii ndio ambayo inaweza ikapelekea mwanaume huyu kukupa ujauzito na ukajikuta umeingia kwenye ndoa, ama ukampa ujauzito udada ukajikuta umeingia kwenye ndoa kwa ulazima. Kumbe shida yako mwanzoni ilikuwa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo ni moja pia ya sehemu ambayo wanaume wengi huwa wanakosea na pasipo kujua wanaendelea kufanya makosa kila siku, na malalamiko yanazidi kuwa mengi. Ni vilio ambavyo nakutana navyo kwa watu wengi sana ambao wako kwenye mahusiano, wanalalamika, hawajui namna gani ambavyo wanaweza wakatatua hizi changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini pia sehemu ya pili, wanaume wengi ambapo huwa wanakosea ni katika swala la mapenzi na heshima. Wanaume wengi hawaheshimu wake zao. Wanaume wengi wamekuwa ni watu ambao wanadharau wake zao, hali ambayo inapelekea wanaume wengi kukosea sana katika hili. Unaposhindwa kumthamini mwanamke, unaposhindwa kumheshimu, unaposhindwa kumwonyesha thamani yake kama mke wako, mwanaume unakuwa unakosea, kitu ambacho inaweza ikapelekea mahusiano yenu, utendaji wa tendo la ndoa baina yenu kupungua msisimko kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni sehemu pia ambayo wanaume wengi huwa wanakosea. Kuna wengine pia wanajua wanafanya makusudi, lakini pia